Assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu kwenye uwanja wa Kaitaba ambao uko mjini Bukoba mkoani Kagera, uwanja ambao umeanza muda mrefu kabla ya uhuru mwaka 1945 mpaka leo bado upo, umeongezeka vitu tu. Kagera Sugar na Namungo wako hapa kabisa katika nchi ya Tanzania, timu zote mbili zikiingia ndani ya dimba lile kwenda kutafuta alama tatu zilizo muhimu. Katika michezo 16 Namungo wana 24 alama, wakati Kagera Sugar wana 22. Koni kila mmoja hapo akipata tu anasogea, ana 20 alama Kagera Sugar akishindana kwa na 23. Namungo na wenyewe wako na Abdul Malik Adam pamoja na Abdul Razak Mohamed Hamza wenyewe kwenye eneo la ulinzi kumlinda Jonathan Nahimana. Alanus Luena kutoka Mwanza, kamisa wa mchezo wa leo, akalipwa msimu wa 2018-19 na Lusajo. Filimbi ya mwamuzi Liston Hiari ikiashiria kwamba tunakwenda kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, Kagera Sugar dhidi ya Namungo, chache ambazo amecheza. Pembeni kule Bigirimana Blaze na tumbukizo kubwa ndani huku, cheza goalkeeper ule anaongezea mwendo uende nje. Ilisuswa ile kapigwa na Emmanuel Charles Mkola, lakini kwa Azam. Tumbukizo tena nyingine kubwa, onekana kuna jambo limemsibu ambaye chini ya dakika 5 tayari ameshapata mashambulizi mawili, moja ikawa kona, hili ni la pili akigongana na mchezaji mwenzake Meshak Abraham Mwamita. Kaamua kumchungulia kapteni wake Lusajo kule. Lusajo! Wanashambulia zaidi Namungo. Na kipa alishasogea mbele. Bahati tu kulikuwa na deflection ya mpira. Ali Ramadhani Kiza jaribu shuti la mbali ile kwenda nje. Lakini alikuweza kuona lango shuti ile, lakini alipiga la maana. Ukimwona unaweza kufikiri mchezaji chipukizi hivi anachipukia chipukia. Amewekewa ndani kule sasa mwenyewe top scorer wa nchi, tumbukiza ndefu ndani huku, nafasi inacheza kipao, anaondosha kwenye njia, lakini tayari pia filimbi imesikika. Kenda kulalamika, alituliza vyema ile Reliant Lusajo, anacholalamika kwamba Bigirimana alisukumwa. Imepenyezwa nzuri sana ile kumtafuta Reliant Lusajo. Ameiona vyema mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Tabora Martin Mwaliaje kwamba alikwisha kuotea. Sikiza kaiongezea mwendo kwa Ufudu, ameweka kwenye njia huku, jaribu shuti la mbali kubwa sana lile. Jackson Kibirige, Jackson Kiza anautumbukiza mkubwa ndani huku, gonga kichwa! What a header inagongwa hapa na Mbaraka Yusuf Abeid anawatanguliza wana Nkurukumbi. Kagera Sugar ametia moja assist nzuri sana hapa, wenyeji wanatangulia, wanapiga ni kupige pale. Amesikiza akaiweka kwenye njia, kichwa cha kudundisha chini kile, na Hima na hakuwa na namna, alitegemea ipigwe moja kwa moja ikadundishwa ikampotezea mahesabu. Baraka Yusuf Abeid akifikisha goli lake la tatu, akimfikia aliyekuwa mfungaji bora wa timu. Inatumbukizwa ndani tena huku na Ufudu. Hey. Kama wana jambo lao hivi. Fudu aliitumbukiza nzuri sana ile, lakini timing ya kupiga kichwa ya Meshak Abraham Mwamita haikuwa sawa sawa. Japo cha nyuma huku tena Nyenye Kikoti, Kikoti we, tunguliza nzuri sana ndani ile kwa Jacob Masawe, atafanyeje? Masawe anaingiza ndani huku, piga shuti chini Malotasi, oh, what a goal! Goli maridadi sana hapo, anasawazisha vijana na Anasawazisha vyema beki wa kushoto Emmanuel Charles. Shuti la moja kwa moja linakwenda nyavuni. Julio anasema mambo si ndo haya sasa, chezeni tu mpira, 1 2 3, mmekwenda sukumiza kwenye nyavu. Ndio maana anasema ligi imekuwa nzuri, sio ngumu, nzuri. Zimepigwa pasi za kutosha, akachomoka hapa mtu mzima Jacob Masawe, Mchaga wa Shinyanga, ketumbukiza chini chini kule, kama inapita bila kupingwa. Nikakutana na watu wako kwa baba paroko, wameweka hati ya pingamizi, haifungwi ndoa hapa. Moja kwa moja kwenye nyavu, 1-1. Ndosha Saidi Kipao. Yeah. Ho. Alitaka kufanya nini beki Abdul Malik Adam? Ile ilikuwa ni dodo chini ya mgunga. Yaani utegemee kukutana na embe kwenye mti wa mgunga. Akastukia akajua kuna mtu katega, haiwezekani. Ndo kakosa hivyo. Goal kick. Bigirimana Blaise. Emmanuel Kapita. Bigirimana. Offside. Sajo Mwaka Sugule. Freddy Tangalo. Lucas Kikoti ameweka kwenye njia maridadi ile, offside. Hehe. Nyenye imetupwa mbali, mtu aingie nao. Bigirimana Blaise kajitangulizia ndefu ndani ya boksi. Bigirimana nafasi ile, mpira unapita nyuma yao ile. Namungo fanya move moja ya maana sana hii, ameupoteza Freddy kwenye njia maridadi sasa kwa Lusajo, yuko onside. Reliant Lusajo tena huku. Naam, hakutaka hata sekunde ziwe nyingi. Kwanza utakuwa chini ya hapo au utakuwa zaidi ya ule. Karibu twende tumalizie 45 zilizosalia. Mwakuiweka kwenye njia ndani ile. Ya sana. Haya, Jackson Kibirige kaitupa nzuri pembeni ile kwa Ufudu. Nafasi ile, la haula. Pita nafasi nyingine tena ya pili hii. Kipindi cha kwanza alipata vivi hivi akapaiza juu ya lango. Kipindi cha pili kapata tena. Ingekuwa jambo zuri hivi ungesasa kupanda tu hivi hivi. Haya, Muhilu na Bigirimana. Muhilu na Bigirimana. Bigirimana ameingia nao ndani, anaingiza chini chini na kauzuri. Saidi Kipao. 26-4 ni beki wa kati anakwenda nje. Abdul Malik Adam. Nafasi yake anachukua Frank John Magimbi. Emmanuel Charles atupukiza ndani huku, lakini anakaa uzuri. Anaondosha Kikoti kabumbu lile. Bigirimana Blaise. Bigirimana anachopu ndani kule nzuri, Madela anakaa uzuri. Meweka kwenye njia tena kwa Kiza. Anajitengenezea mwenyewe. Mwamuzi anasema Hamisi Kiza umecheza foul. Baraza akiendelea kutoa maelekezo, fanya hivi fanya vile. Akitaka kurusha mwenyewe haraka haraka Mbaraka Yusuf Abeid. Ingiza ndani kule. Nasoro Idi Ufudu kwenye boksi. Yeye na goalkeeper Hassan Mwaterema sasa ndo anataka kuchukua nafasi ya mtu. Naona Yusuf Dunia ndo ametoka kwa free kick hiyo. Haruna Shamte, mchezo mzuri goalkeeper Saidi Kipao. Upande wa pili huku ngoma zinagongwa tu. Wenyeji bila shaka burudani tosha. Kila jamaa mpiga ngoma pale ana ngoma tano yeye peke yake. Mabadiliko, Lucas Kikoti kienda kwenye bench. Wameruhusiwa kupiga. Daniel Jora anaingiza ndani moja kwa moja, anautoa nje mpira ule. Amesikiza. Haruna Shamte tumbukiza ndefu ndani huku Bigirimana. Hehe, kataa baadaye. Miaka 15 baadaye kwenye YouTube unaingia kutafuta magoli, unaambiwa hapa kuna mtu alikosa. Tena na Ndo ushakausha asifia wachezaji wa zamani hatari. Emmanuel tumbukiza ndani kule, kasukumwa. Ilikuwa 50-50, wote wameenda kwenye mpira. Akigusa wamefika. Ali Ramadhani Mwaterema atafanya nini? Kaiweka tena kwa Ali Ramadhani, kagawa nafasi ile. Naingizwa chini chini huku. Kajitoa muhanga ile Abdurazak Mohamed Hamza. Unaweza kujikuta unaweka wewe mpira kwenye nyavu afu wanashangilia wengine. Akiza alikuwa nyuma na Kagawa. Kamwacha mtu na yeye Ali Ramadhani Kagawa. Kagawa anaingiza ndani huku. Kauzuri. Anatoa nje mpira ule. Huyu alipandisha timu ya Namungo na akacheza msimu kadhaa hapo. Sasa yuko Kagera na ameingia hapa. Kapewa dakika chache akumbukie na wenzie. Jaribu shuti la mbali lile, cheza maridadi Nahimana. Ali Ramadhani tumbukiza tena nyingine ndani kule. Wanaondosha. Ndio ipo chini goalkeeper Jonathan Nahimana. Ufudu aliweka ile. Ndio ni yeye. Mdogo ule Eric Mwijage. Bila kuangalia hata umri wa Nahimana na yeye wa kwake ukoje, akapiga shuti limemtesa kweli kweli goalkeeper. Lakini alisafiri kweli kweli. Ana kuremba remba. Ali Nasoro Idi bado imetengwa tena kwa Eric Mwijage. Kaisa pembeni kule kwa Abedi Athumani. Kaekewa tena Abedi Athumani, Katonda anaigiza ndani kule. Oh! Ndio hii. Kosa kosa zote sasa hivi ziko upande mmoja. Lakini staili hii ya kupiga mpira juu ya lango ndani ya kiboko mbili kimkuta Meshak. Kadi ya njano. Mpira ulikuwa mtamu sana. Mpaka inabidi niangalie angalie hapa, kwani kuna mtu alishawahi kupata kadi huku. Ndo kadi ya kwanza tunaipata. Kama Hamisi Faki Mgunya beki wakati kaingia, ngoja tathibitisha. Anaitwa mtu. Ndio Hamisi Faki Mgunya yule. Ni beki wakati. Anaambia umeingiaje ndugu yangu? Haukufuata taratibu. Aliingia kwa watu bila kubisha hodi. Hamisi Faki Mgunya beki wakati ambaye pia naye katoka mbali na timu. Imewekwa nyingine ndefu. Naam. 90 dakika zimetamatika. Uwanja wa Kaitaba kitoka inaonekana anasikitika Lusajo hajaongeza jambo leo, kabaki na magoli yake 10 na assist 2. 90 dakika zimemalizika, Kagera Sugar goli 1 Namungo goli 1.